Siku chache zilizopita mwanadada Zari the Boss Lady aliweza kutujuza taarifa ambayo ilionekana kuwastua na Watanzania wengi sana, kwa sababu aliweza kutoa taarifa kwamba mtoto wake pamoja na Diamond Platnumz Nillan anaumwa, na picha ambayo ilionekana kupostiwa kwenye Snapchat yake ni ile ambayo ilimuonesha Nillan yupo hospitali, au sio?
Mm.
Sasa hii taarifa ilionekana watu wengi sana kuipokea kwa hofu, kwa sababu si unajua tena mtoto wa star, alafu Diamond Platnumz ni mtu ambaye huku nyuma na watu wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo kuona tukio kubwa kama lile kwamba mtoto wake bwana anaumwa, ijapokuwa Zarina Hassan aliweza kusema kwamba anaumwa homa, lakini ni kitu ambacho Watanzania wengi walionekana kushtushwa, hasa wale mashabiki wa Diamond, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Ya, tuweza kuona maombi ya watu yalikuwa ni mengi sana kwenye comment, lakini pia kikubwa ni kwamba watu wengi walikuwa wanaonekana kumwombea ili aweze kupona haraka, aendelee na masomo yake, kwa sababu wale watoto wanasoma, au sio?
Yeah.
Sasa kwa leo tena mwanadada Zarina Hassan Zari Boss Lady ameweza kutumia tena Snapchat yake kuposti video ambayo inatuonesha hali ya yule mtoto.
Yeah.
Of course hali ya mtoto bado.
Mtoto unajua siku ya leo ndo kidogo kama vile anaonekana amechoka, unajua, na inaonekana kama vile mtoto ambaye amepewa dawa hivi, unajua, kama amechoka choka hivi. Sasa yeye ameweza kushare hiyo video kwenye mtandao wake wa Snapchat, unajua.
Snapchat.
Sasa ni kitu ambacho kama vile kinashtua watu, afu watu wakiangalia Diamond, wanamuona Diamond ana deal na mashow na vitu kama hivyo.
Na ndo kitu kikubwa ambacho watu wanaonekana kukizungumzia kwamba hivi mwanadada Zarina Hassan ameshatoa taarifa kwa familia ya Diamond, kwa sababu inaonekana kama hamna connection ambayo inaendelea.
Mm. Mm.
Yani unajua, mimi swali kubwa ambalo nilikuwa najiuliza ni kwamba sijamuona Esma labda kaposti dada yake Diamond, au sio?
Mm. Yeah.
Sijamuona bibi mtoto mama Diamond labda kaposti anatoa pole, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia sijamuona Diamond mwenyewe, yani hata kwenye Insta story zao hawajaweka.
Unajua sasa hivi wako mbali sana, na kama unakumbuka maneno ya Zari ni kwamba yeye sasa hivi ndo kama vile ndo baba ndo mama, yani yeye Diamond kama exclude, unajua, na tangu atoke kwenye nyumba ya Diamond ile ya South Africa, ndo basi inaonekana kama vile connection kama imekata hivi. Na unafahamu kwamba Mama Dangote ndo alikuwa mtu ambaye alikuwa mstari wa mbele kuweza kuzungumza mengi sana, na walikuwa wanasema kwamba mitandaoni sasa umbea unasema kwamba Mama Dangote ndo alikuwa anajitahidi kumtoa Zari kwenye nyumba ya Diamond ile, unajua.
Na watu wanasema kwamba huyu Nillan kwa mama Diamond hakubaliki kama ambavyo anakubalika Tiffah.
Mm. Yeah.
Unajua picha nyingi hata leo kwenye ukurasa wake wa Instagram mama Diamond kaposti picha alafu akasema kwamba da, yani naiona sura ya Tiffah. Alimposti Diamond alafu akasema kwamba naiona sura ya Tiffah. Kwa hiyo kwa maana hiyo it means kwamba mama Diamond anaonekana upendo wake mwingi upo kwa Tiffah, au sio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia ukilinganisha na ile story kwamba mama Diamond alitaka kumpima Nillan DNA.
DNA tena kwa mara nyingine. Unajua kikubwa ambacho kinazungumza ndo hicho. Yaani Mama Diamond kwa mujibu wa umbea ni kwamba yeye anaonekana kwamba haridhiki kwamba Nillan ni mtoto wa Diamond. Yaani yeye ana wasiwasi kwamba Nillan yawezekana ni mtoto wa yule jamaa ambaye amezaa na Zari kabla.
Ivan.
Unajua Ivan the Don. Kwa hiyo yeye alikuwa na wasiwasi huo. Kwa hiyo haamini kama Nillan ni mtoto wa Diamond Platnumz.
Kwa hiyo watu sasa wanasema kwamba inawezekana pia Zarina Hassan hata kwenye taarifa ambayo ni ya muhimu sana. Unajua hii taarifa hii mtoto anaumwa ni kitu ambacho lazima wazazi mshirikiane, au sio?
Mm. Ni serious.
Ya, ni serious issue. Watu wanaonekana kule kwenye comment, nimeweza kupita kwenye peji moja ya udaku, watu wengi wanaonekana kama wana wasiwasi kwamba je, hivi Diamond Platnumz kataarifiwa? Kwa sababu Diamond anaonekana yuko busy. Yani yuko busy na show, yani mtoto anaumwa, unajua kitu serious kama hiki, unajua toka juzi ile, au sio?
Mm. Mm. Yeah.
Kabla hata Valentine.
Eh.
Zarina Hassan aliweza kusema kwamba mtoto anaumwa, au sio?
Mm.
Na mitandao ya kijamii walieneza sana hiyo taarifa. Si YouTube, si Instagram, pote taarifa kama hii ilizagaa, si ndivyo?
Yeah. Mm. Sana, yeah.
Lakini sasa yani watu wanasema kwamba hawakuona mwitikio wote kutoka kwa familia ya Diamond.
Walikaa kimya sana, unajua.
Yani walikaa kimya.
Ndio kitu kama hicho. Yaani inaonekana kama vile Diamond, yani baada ya Zari kumexclude, unajua Zari kama vile kamnyima ile heshima ya kama baba, unajua ni kama vile Zari amemnyima ile heshima ya kama baba na amemnyima fursa ya kuongea na watoto, unajua, kwa sababu Diamond anasema kwamba hata kuongea na watoto sasa hivi yani hamruhusu.
Kwa hiyo akaamua kupotezea.
Mm.
Unajua mimi kikubwa ambacho mimi hapa nakiona ni kwamba pesa ndo inaongea.
Mm.
Yaani ndio maana wanasema kwamba mwanamke mwenye pesa ni shida.
Yaani mwanamke mwenye pesa kuishi naye ni shida kweli kweli, jeuri kubwa, kwa sababu right kama Zari asingekuwa na pesa, nadhani taarifa zingekuwa zinatoka tena haraka na faster sana, au sio?
Jeuri. Kabisa, kwa sababu si mtoto akiumwa si lazima mzee uwajibike, utoe pesa, utoe nini, uangalie, si ndivyo?
Yeah, of course.
Lakini connection inakuwa ndogo kwa sababu mwanamke ambaye ana pesa anaweza kafanya kitu chochote, unajua, anaweza kafanya chochote, anaweza katoka na mtu yeyote, unajua pesa ndo inaongea.
Yeah.
Ndo kitu.
Inawezekana pia hata Zari amempeleka mtoto hospitali, amemhudumia kila kitu, hali yake asivi kama tunavyoiona hivyo, lakini bado hajatoa taarifa kwa baba wa mtoto. Unajua hata kama kuna haya maneno yanaongelewa kwamba oh, bwana mtoto si wa Diamond, bwana sijui ni nini, lakini baba kama baba lazima uoneshe uwepo wako, si ndivyo, kwa watoto, kwa sababu wale watoto wanakuwa, au sio? Yani stori kama hizo wanazikuta wanazikuta, na watakapokuta stori kama hizi ni picha mbaya ambayo inajengeka kwa wazazi kwamba hata kumbe kipindi naumwa, yani
Kabisa, yeah. Unajua mzee alinikaushia.
baba alinikaushia, unajua. Yani ndo hizi hizi ambazo zinakuja kugombanisha. Unajua pale awali Diamond alikuwa patani na babake, au sio? Lakini ukimsikiliza interview ambayo aliweza kufanya kipindi kile ambapo amegombana na Hamisa kisa yule mtoto Dylan, aliweza kusema kwamba watoto wanaweza wakakua wakakuta baba haelewani na mtoto, akashindwa kuelewa kumbe mama ndo alikuwa tatizo, au sio? Yani akamshadadia mama, kumbe mama ndo tatizo. Kwa hiyo hata Diamond Platnumz mwenyewe labda anaamini kwamba labda babake alikuwa hana tatizo, lakini mama ndo alikuwa tatizo, si ndivyo?
Yeah.
Lakini pia Nillan ni vile vile atakuwa naye atakuta pia atamuona mama, atamuona labda mama ndo mtu sahihi kwake, si ndivyo? Na baba ndo alikuwa anazingua, lakini kumbe wote walikuwa wanazinguana, yani wote sababu ya pesa. Ndio maana unakuta wale watoto hawananili.
Unajua kikubwa ambacho kimefanyika kwa mujibu wa stori za kiombea zaidi, au sio? Zinasema kwamba baada sasa ya Mama Dangote kutaka hawa watoto walete Bongo ili wapimwe upya DNA. Unakumbuka kipindi kile Nillan alishawahi kupimwa DNA, si ndivyo? Na ikathibitika kwamba kweli DNA ya Nillan pamoja na Diamond zinafanana, kwa maana kwamba mtoto ni wa Diamond kabisa, si ndivyo? Lakini baadaye sasa Mama Dangote sasa ndo akaanza kuleta zile chokochoko, si ndivyo? Kwamba anataka adhibitishe tena kwa mara nyingine, akiamini kwamba labda Zari aliweza kuwahonga madaktari wa kule South Africa ili waweze kudhibitisha kwamba yule mtoto ni wa nani, wa Diamond Platnumz. Unajua ule ndio ulikuwa wasiwasi. Baada sasa ya Zari kuambiwa kitu kama hicho, ndo pale ambako sasa moto kawaka. Zari akasema kwamba watoto wa Bongo hawaji na watoto hawapimwi tena DNA. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anasema kwamba kama kwanza vipi, yeye hataki chochote kutoka kwa nani? Kwa hawa kina Diamond, si ndivyo? Kwa familia yote kwa ujumla hataki chochote kwa sababu anajiweza, si ndivyo? Ndio maana akasema kwamba hataki chochote. Kwa hiyo kama ni lolote vipi nini, kama mtoto sio wao wakaushe tu huko.
Ila hatopima, hataruhusu tena daktari apime DNA.
Lakini pima Kwa sababu Mama Dangote ilikuwa inasemekana kwamba kuna daktari ambaye alikuwa anataka amtume kabisa kutoka Bongo aende kudhibitisha kwamba DNA kweli ni ya kwake. Lakini Zari baada ya kuona hivyo, unajua tena mambo ya jeuri nini, kwamba mtoto alishapimwa mwanzo na anaonekana kabisa kwamba hayuko karibu na Diamond. Sasa ya nini sasa apimwe DNA? Unajua? Kwa kama vile kavimba fulani hivi kwamba kama vipi kausheni tu, mtoto ni wa kwangu, mimi nitamlea nitakavyojua mimi na vitu kama hivyo, unajua?
Yeah. What? Yeah. Of course ni story kama hizo hapo hivi, lakini yote na yote twende turudi, mtoto anaumwa, na kama mtoto anaumwa basi nadhani tofauti zao wangeweka pembeni, au sio? Yeah, wangeweka pembeni alafu then wakakaa chini wakaelewana jinsi gani ambavyo wanaweza wakasimamia mtoto wao akapona fresh, au sio?
Kabisa.
Kwa sababu pale alipo kitandani pale kuna vitu vingi ambavyo anavikoswa, au sio?
Yeah.
Alafu ukizingatia kwenye comment nyingi huko anasema kwamba mama ndo waga anaumia sana atakapomwona mtoto wake anaumwa.
Sana. Sana.
Yaani unakuta mama ndo anakuwa na pressure kubwa. Lakini pia vile vile ukiachana na pressure kubwa ya wazazi ni kwamba hata mtoto pale alipo, maana sana anasoma. Ya, anasoma sasa, kuna vitu vinampita, au sio?
Sana.
Ya, kuna vitu vinampita, lakini pia vile vile anakosa furaha. Unajua ugonjwa ni ugonjwa tu, haijalishi kwamba unaumwa homa, unaumwa nini, lakini ugonjwa ni ugonjwa tu, au sio?
Kabisa. Ni bonge moja hivi la story. Kwa hiyo mtoto anaonekana amechoka, kuna vile huyo tunakuwekea hapo kama unavyomuona hapo mtoto D Dylan, au sio? Anaonekana kama vile amechoka choka hivi na anaonekana kabisa kwamba ametumia dawa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusikilize, maanake ni siku kama takriban 4-5 hivi tangu Zari atoe hizo.